Neno sanda. Sawa? Binadamu akifa yake sanda, si ndio? Sasa ile neno sanda lina tafsiri ambao Wacuba lazima ndo waelewe. Ila ngoja tuwape tu, tuwamwagie minyama sasa ili waelewe. Baada ya kutoa batiki zao tuwaambie neno sanda. Ubovu wa jezi yetu si hapa sanda tu. Ile sanda inamaanisha huu ubaya ubwela msimu ujao timu yoyote ambayo itakutana na sisi lazima ionje umauti. Ukishaonja umauti unaingia kwenye sanda. Yaani hiyo ndio tafsiri kama walikuwa hawajui. Neno sanda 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 ndio hilo hapo tafsiri yake kwamba msimu ujao tumepania, lazima wazee wapimwe umri. Vijana wamekuja kupima wazee umri pale. Yaani ibaki tu sijui iweje. Na uzuri kwamba tumeona Azam wameleta VAR bwana. Kulikuwa na changamoto nyingi sana kwenye mambo ya marefari, makosa ya bahati mbaya, ubinadamu tunakubali kweli, hamna binadamu aliyekamilika. Azam ametuletea, itafungwa baadhi ya viwanja, basi tutaangalia mwenye kisu kikali atakula nyama. Lakini hata timu yangu itokee, kwa sababu mimi naamini kupitia mpira. Hata itokee labda haijafika hayo malengo ambayo watu wanawaza, lakini naamini performance ya uwanjani itakuwa ni kubwa. Na kwa nini tusifike malengo? Wakati tunaenda kushindana na watu ambao wao washajiamini wameweza. Wanakuambia wanasajili kujifurahisha. Sisi tunakuja kazini, ndio ubaya ubwela. Umeona hata chini mimi nimevaa nini? Hizi buti hizi. Yaani tunamaanisha yani.
Uko serious?
Serious yani. Hizi buti hizi.
Ni ubaya ubwela huo?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela nje, ubaya ubwela uwanjani, ubaya ubwela. Hakuna kulala yani. Yani ndio Simba tulioamua. Shabiki hakuna kuingia uwanjani pale eti umekaa, wewe ni mchambuzi, wewe ni kocha, wewe ni mtangazaji. Shabiki kazi yako wewe ni kushangilia tu.
Mwanzo mwisho.
Kazi yako ni kushangilia tu. Ndio maana buti hizi hapa. Hizi buti mzigo huu umeingia huu. Umetoka nje huu. Sio hapa huu. Lakini kwa ajili ya msimu unaokuja. Na ndio maana niko mjini mapema hapa, kila kitu kikae sawa. Kwa hiyo Simba Day hii hapa. Nawakumbusha tu watu wana Simba wenzangu, tuna tabia ya kuvunja rekodi zetu wenyewe, hasa kwenye masuala ya kujaza uwanja.
Vunja rekodi, tunaweka rekodi yenyewe wenyewe.
Tunajivunjia, yani tulishaziweka, tunavunja. Yaani unavunja ile uliyoikuta ilikuwa na watu 60,000 wanakuwa tena sema kwa sababu ule uwanja hauwezi kuzidisha capacity. Lakini raundi hii nadhani hata watu 100,000 wameingia. Sasa mimi ni waase watu. Kuna ile tabia kujivutavuta hasa masuala ya tiketi. Bwana, mimi nitanunua tarehe fulani bwana. Kila kiangalia asilimia nitanunua tarehe fulani. Ile watu waache mazoea. Watu wanatoka mbali. Mimi hapa nimetoka Tanga, sawa? Nimewakumbusha ndugu zangu, mwenyekiti wangu, walezi wangu kula kina Mama Azali, wakina Mzee Dafa, wakina Mzee Patrice na nani, wakina Jamali, nimewaambia wakina Shomari wakate tiketi au wanitumie hela, wasije wakaleta yale mazoea. Nikifika kwa Mkapa utatoka kilomita 400 kasoro kutoka Tanga Lushoto mpaka hapa, alafu unakuja hapa unaishia kuangalia mpira kwenye baa ya Simba pale, kwa sababu uwanja umejaa. Umeona, watu wanunue tiketi mapema, tusubiri siku ya tukio, kwa sababu naamini wana Simba kama tulikuwa tunajaza uwanja kipindi ambacho tunaambiwa timu ni mbovu, na sasa hivi muunganiko na timu ilivyoingia sasa hivi ni vitu ambavyo yani watu waje tu, watu wa kila mtu anatamani aione hiyo burudani. Wana Simba wako mamilioni, uwanja unaingia.
Tumshuhudie Charles.
Kuna huyo Okejepha baba anaupiga anautaka kila saa, anaupiga anautaka kila saa. Umeona kuna wakina Kijili, kuna wakina Awesu. Ule Awesu unamjua yule Gaucho yule.
Hawezi gaucho.
Sema hatupendi tu ya kwetu wa Bongo. Yule Gaucho mwenyewe. Au kuna mtu alikuwa anaitwa Edgar Davids, alikuwa Juve, alikuwa anacheza na miwani. Au Shabalala wa South Africa. Yaani ni aina kina Awesu Awesu. Hatupendaki vya kwetu, lakini mimi naamini kocha aliyeletwa sasa hivi, wachezaji wote atawatumia. Wote wa Simba waliosajiliwa naamini watacheza. Sababu akishatengeneza ule muunganiko, mzee, yaani itafika mahali yale malalamiko sijui refa kafanya hivi kafanya hivi kafanya, maana tayari tumeona kuna watu washarudishwa kwenye mpira ili waanze zile kelele zao. Kuna watu wametengwa kwa ajili ya lawama kabisa yani. Kuna watu wamezaliwa kwa ajili ya kulaumu tu. Utasikia mara mwandishi wa habari kafanya hivi sijui nini, mara wote mmependelea timu fulani. Muda huo sisi tunaangalia yetu, sababu kipindi tunapitia magumu, watu walikuwa wanatukejeli, ila hawajui kwamba mpira una vipindi. Sasa raundi hii naambia kabisa yani, neno ubaya ubwela hatumwi mtoto dukani. Wanasema bendera ya chuma Bendera ya bati, mlingoti wa chumba, kamba nyororo. Yaani yeye nginga nginga.
Tari.
Ndani mtiti nje mtiti.
Charles Awa.
Mzee, kaka, acha.
Teka refu nafunga.
Yaani hata siongea na ndio maana baadhi ya wachezaji angalia. Ukisikia tu mchezaji kaondoka Simba, sijui kafanya hivi.
Hivi pale amummiss Chama hivi pale.
Kwa nini?
Si Chama.
Mimi sasa hivi nakaribia kutimiza miaka 40. Chama amekuja amecheza Simba miaka mingapi?
Miaka 4.
Miaka 6.
Miaka 6.
Sawa. Maana yake alivyokuja mimi nilikuwa naishabikia Simba. Anaondoka ataniacha naishabikia Simba. Sijai kushabikia mchezaji mimi. Yeye vipindi vyake kama mchezaji kimeisha, anaenda kufanya kazi. Mimi simdai.
Amummiss.
Na yani simdai, nikisema simdai, alishafanya yake kwa kipindi chake alichokifanya. Kwa sababu tukisema tuishi kwa historia basi tutapotea, kwa sababu kuna timu kama Nottingham Forest ile kuchukua UEFA. Lakini sasa hivi wote ukae useme nacheza Nottingham Forest iliyochukua UEFA wakati inachezea kushuka daraja. Kwa hiyo mpira ndio hivyo hivyo. Mtu alishapiga visigino, alishafanya nini, lakini ni kipindi hicho. Tunaangalia kwa sasa.
Yanga Simba amemuuzia Yanga wazee.
Tumemuuzia ameokota.
Wameokota wazee.
Tusifiche fiche, ameokota, na kama hajaokota kwa nini asimpe mkataba wa miaka mingi anampa mmoja? Maana yake ni kwamba kwa nini asimpe miaka mingi anampa mmoja? Maana yake ni kwamba spana mkononi.
Chazo
Nielewe, spana mkononi. Na pia mzee lazima ajivunje. Huku utakaa, kuna mtu atapigwa benchi na watoto. Sasa kama kuna sehemu inasajili wazee, unaenda, kwa sababu sasa hivi pia ifike mahali ukimwona babu yako muone nyumbani, enda Jangwani tu.
Ukimwona
Babu yako ukishafika nyumbani, babu umuoni masiano, wewe nenda Jangwani.
mbona enda Jangwani?
Unaenda Jangwani tu pale, kifika usiulize mtu, maana hatakwambia. Wewe piga piga misele pale, utaona mtu anapita na mkongojo, anatolewa na utajua anaingia ndani.
Babu.
Sasa huko kwenye maveterani sisi bwana, huko tulishaondoka, kwa sababu sisi tumesema ubaya ubwela. Bosi karudi, bosi hana baya. Haamua sasa atengeneze. Bosi alishajua sehemu tuliokuwa tunateleza, na ninavyoamini bosi anaipenda timu. Yaani ana kofia hizi, ni shabiki wa timu, alafu pia ni mfadhili. Ana hela, alafu ana mapenzi na timu. Sasa kwa nini timu isifanye vizuri? Alafu huku na Ahmed Ally. Huku na mashabiki bora wa CAF. Una nini? Huku na kikosi bora, una Joshua Mutale, Budo. Unaona ile ndio SGR. Unajua maana kutambulisha ile nani pale, ile hamasa kwa nini imeanzia pale kwenye treni ya mwendo kasi ile. Yaani yule Joshua Mutale ni yani ni treni ya umeme. Ndio maana ngome imeenda kuzinduliwa pale SGR pale. Yaani watu watapimwa umri. Jana mimi nimeona kuna goli, jana nimeona kuna goli amefunga.
Watu wataomba maji mapema.
Acha mzee. Yaani kule kocha ndio yule anapanga kikosi, inafika mahali sasa kocha anaweza kumwambia kapteni, bwana hebu kaangalia nini wenyewe nani ataanza huko. Lakini yote kwa yote, msimu ujao kwenye mashindano, sawa. Focus yetu ni kurejesha heshima. Kwa sababu hata angalia Simba ilikuwa mbovu. Angalia performance kwenye mechi zake ilikuwaje? Haya, okay, ilikuwa na wazee. Wazee sasa hivi baada ya kuachwa pale Simba wameenda wapi? Na wengine sio hata hawajatangaziwa thank you. Washatambulishwa mageto huko. Tena sio tulivyozoea utambulisho. Yaani
Watu shuhudia surprise Simba Day hivi.
mzee, yani ndio kitu naona siku haziendi yani, kwa sababu sasa hivi jezi unajua jezi inakimbia.
Jinsi
Sunderland hamna jezi. Kuna mtu kanituma hela yake hii hapa, nikamchukulia jezi. Nimefika pale nipiga nani, naambia bwana mzigo labda usubiri awamu nyingine. Kuna watu wanalalamika yani bado hawajapata jezi, wanapiga foleni pale. Jezi imeenda.
nataka sana kuna pumzika mtu tarehe 8.
Yaani hiyo ndio kila kitu. Tena huko tarehe 8 huko. Unafikiri tunaongelea tarehe 8? Tarehe 8 tunaongelea kwanza hii sherehe yetu hii. Baada ya sherehe ndo tunaanza mikakati. Kwa tarehe 8 mbali tunaongelea kilichopo hapa.
Shukrani.
Yani shughuli sasa hivi, habari ya mjini sasa hivi ni Simba Day. Tamasha la Simba Day.